Bwana, leo kwenye Kubwa Kuliko, kwangu mimi binafsi, moja kati ya tukio kubwa la kimichezo ilikuwa ni ile taarifa ya VAR.
Leo umekuja na VAR.
VAR ni moja kati ya kitu ambacho mimi kwangu binafsi kilinishtua na nilifurahia. Nilifurahia kwa sababu unajua uwepo wa VAR katika labda ligi yetu, pale ambapo mambo yakienda sawa, VAR ikaja, itakuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo hakika itapeleka mpira wetu juu zaidi.
Lakini viongozi wamekuwa wakitoa maoni, wakizungumzia VAR na changamoto zake na ni kwa nini haipo. Unaweza kutupitisha hapo? Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia tofauti mara kadhaa amekuwa akizungumzia kuhusiana na hili.
Kabisa kabisa. Unajua siku chache zilizopita hapa walikuja viongozi kutoka FIFA ambao hawa wenyewe kazi yao ndio watatoa ile yaani kama vile wataenda kuapprove kwamba tayari VAR inafaa sasa kutumika hapa Tanzania, si ndio?
Naam.
Kwa maana ya kwamba hawa viongozi wamekuja, tunafahamu kwanza kulikuwa kuna semina ambayo ilikuja kufanyika, alikuwepo Sikazwe, nadhani unamkumbuka yule mwamuzi kutoka Kenya, alikuja hapa waliweza kufanya semina, na kwa upande wa CECAFA ilifanyikia hapa kwetu ni Tanzania, yani ukanda wa CECAFA ilifanyikia Tanzania.
Namkumbuka, naam. Namkumbuka, yes.
Kwa hiyo ilikuwa kwanza ni bahati, umeona. Kwa hiyo tuliona pale waamuzi wetu walikuwepo akina Arajiga na kadhalika walikuwepo pale, waamuzi wengine kutoka ukanda wa CECAFA walikuwepo pale. Kwa hiyo tulipata semina. Baada ya kupata semina wakaja hao viongozi. Umeona hao viongozi ambao sasa hao wenyewe ndio wataenda sasa kutoa kwamba proof kwamba tayari tumeweza kuqualify kwenda kuitumia hiyo VAR. Kwa hiyo kama ulivyozungumza na ukimsikiliza Wallace Karia, lakini ukimsikiliza makamu wa pili wa TFF mzee Steve Mguto ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kama alivyozungumza ni kwamba VAR haitakuja kuondoa moja kwa moja makosa, lakini itakuja kupunguza baadhi ya makosa ya binadamu. Lakini bado ukienda kusikiza katika kauli zake ni kama vile haitakuja kwa haraka kutumika.
TV3. TV3. Game on.